Kwanza kabisa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma leo imetembelea bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ni moja kati ya bandari zinazosimamiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania, na ni bandari ambayo asilimia 95 ya mzigo wote unaoingia nchini unaingilia hapa. Kwa mwaka wa fedha 2020-2021 jumla ya meli 1511 zilitia nanga hapa na zilishusha mzigo wa tani milioni 16,372,065. Katika mzigo huo mwingine ulikuwa ni wa hapa nchini, lakini mzigo tani milioni 5,579,589 ulikuwa unaenda nje ya nchi. Bandari hii inahudumia nchi sita. Nadhani tumesoma jiografia shule ya msingi na sekondari kwamba Tanzania imepakana na nchi nane. Sasa katika zile nchi nane ukitoa zile mbili ambazo zina bahari ya Kenya na Mozambique, bandari hii inahudumia Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia na Malawi. Takriban population ya watu milioni 7 wanahudumiwa na bandari hii. Sasa tumekuja leo kuona mradi wa Dar es Salaam Maritime Gateway Program, mradi ambao una historia ndefu kuanzia mwaka 2008 ambao ulifanyika utafiti, mwaka 2013 walipofanya feasibility study, na kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2024 mradi huu unatekelezwa. Na jumla ya thamani ya mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 431. Fedha hizi dola milioni 345 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia. Dola milioni 12 ni msaada toka DFID zamani, siku hizi inaitwa Foreign Commonwealth and Development Office, FCDO, dola milioni 12, na dola milioni 64 ni mchango wa serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya bandari. Lakini hiyo ni awamu ya utekelezaji wa mradi. Awamu ya nyuma yake kwenye feasibility study wenzetu wa East Africa, Trademark East Africa walitoa dola milioni 60. Sasa kazi zinazofanyika ziko kazi za awali. Hapa kulikuwa na maghala matatu, tumeona moja kule nyuma, mawili yamevunjwa. Pale unaona maji yamejaa ni maghala yamevunjwa. Hapako kwenye mradi. Ukiona maji yamejaa ni kwamba baadaye patatengenezwa, patakuwa kama hii terminal iliyopo. Na bandari hii ina gati 12. Gati 4 za container, gati 7 za mzigo kichele, gati moja ya magari kwa maana ya roro, roll on roll off, na kuna kile kipande cha Malindi ambapo yale maboti ya Zanzibar, ya Pemba, ya Komoro yanapaki kwa mizigo, na ile sehemu ya kupakilia abiria kule boti za kwenda Zanzibar. Sasa kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa kwenye mradi huu wa Dar es Salaam Maritime Gateway Program, kwanza ni kuchimba kina cha njia ya kuingilia meli kutoka mita 9 za sasa mpaka mita 15.5, na kazi inaendelea. Imeanza mwezi Agosti mwaka 2021. Sasa wanachimba kwa mita 14.5. Kazi hiyo imekamilika. Lakini kuna ujenzi wa lile eneo la kushushia magari kwa maarufu kama Roro ambao umefanyika, na imejengwa yadi ya kupaki magari ya ukubwa wa mita za mraba 73,000. Kazi ambayo imekamilika. Sasa magari yanayoshushwa Dar es Salaam hayashushwi tena na kupelekwa kwenye mayadi nje nje mbali huko yanapata ajali na vitu vingine, yanashushwa na kupaki hapa, na ina accommodate magari kuanzia 6,000 mpaka 7,000 kutokana na ukubwa wa magari. Sasa kazi hiyo imekamilika na tumeona pale awali. Lakini kuna kazi ya ukarabati wa gati hizi za mzigo kichele ambao umeona imefanyika, lakini kuna kazi ya ununuzi wa mitambo. Hapa sasa hivi tunatumia mobile harbor cranes kama hiyo unaiona nyuma, ndio mobile harbor crane ambayo ina matairi lakini ina miguu ya kushika kutoa container na mizigo kwenye meli. Lakini sasa bandari itanunua mashine zinaitwa SSG ama maarufu kama Twiga, kama zile mnazoziona wanatumia kule Tixi. Zitanunuliwa mashine tatu kwa kuanzia, mashine mbili zitakuwa hapa Dar es Salaam na mashine moja itaenda Mtwara. Na tofauti ya mashine za TPA na za Tixi itakuwa ni moja. Zetu hizi reli yake ukiiona ina upana wa mita 30.4. Mashine zinazotumika kule Tixi zina upana wa mita 24, kwa za kwetu ni za kisasa zaidi. Na kwa uboreshaji huo tumeanza kuona kwa mwezi Januari peke yake sasa bandari nao wana operate container terminal ambapo wamejenga yadi ya kupaki makontena yenye ukubwa wa mita za mraba 83,000. Na kwa mwezi Januari bandari imetia fora, kwa maana imevunja rekodi ya kushusha kontena 17,000 hapa bandari ya Dar es Salaam. Na sasa tutajionea meli nyingi zinazokuja, nyingine zinaenda Tixi, nyingine zinasema hapana, tuta change destination, tutakuja bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika. Lakini vile vile kina kimeshaongezeka na kinaendelea kuchimbwa, na tumepata vile vile historia ya kupata meli kubwa ya magari yenye kubeba magari 6,000 ambapo magari 3743 yalishushwa hapa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Huko mbele wanaangalia sasa kwamba mradi huu kukamilika, tutaweza kudock kwenye bandari hii zile meli ambazo zinaitwa Post Panamax ships ambazo ni meli zenye urefu wa mita 304. Na meli hizi zinaweza kubeba container kuanzia 7,000 mpaka 8,000. Kwa sasa bandari hii ina accommodate meli za second generation ambazo zina uwezo wa kupakia container 2000 mpaka 2500 ambazo ni ndogo zaidi. Kwa mradi huu tumeuona, ni kazi kubwa imefanyika, tunaipongeza sana serikali.
Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya mradi huu wa Dar es Salaam Maritime Gateway Program, lakini na fedha alizozitoa ametoa bilioni 210 kwa ajili ya vifaa, lakini ameongeza fedha nyingine tena juzi milioni 290 kwa ajili ya kununua vifaa.
Ya vifaa 290.
Sisi tunaamini kwamba uwekezaji huu una tija, lakini tumeelezwa kwamba bandari hii pamoja kupokea hizo meli kubwa mradi kukamilika, vivyo inapanga kuongeza uwezo wa kupokea mizigo. Tumesema kwa mwaka fedha uliopita tumepokea tani milioni 16, inataka tufike tani milioni 25. Huko mbele wanaangalia sasa kwamba mradi huu kukamilika, tutaweza kudock kwenye bandari hii zile meli ambazo zinaitwa Post Panamax ships ambazo ni meli zenye urefu wa mita 304 na meli hizi zinaweza kubeba container kuanzia 7,000 mpaka 8,000. Kwa sasa bandari hii ina accommodate meli za second generation ambazo zina uwezo wa kupakia container 2000 mpaka 2500 ambazo ni ndogo zaidi. Kwa mradi huu tumeuona, ni kazi kubwa imefanyika, tunaipongeza sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ya mradi huu wa Dar es Salaam Maritime Gateway Program, lakini na fedha alizozitoa ametoa bilioni 210 kwa ajili ya vifaa, lakini ameongeza fedha nyingine tena juzi milioni 290 kwa ajili ya kununua vifaa.
Ya vifaa 290.
Sisi tunaamini kwamba uwekezaji huu una tija, lakini tumeelezwa kwamba bandari hii pamoja kupokea hizo meli kubwa mradi kukamilika, vivyo inapanga kuongeza uwezo wa kupokea mizigo. Tumesema kwa mwaka fedha uliopita tumepokea tani milioni 16, inataka tufike tani milioni 25. Lakini vile vile kuna jambo tumeelezwa hapa kwamba bandari hii ilikuwa imekuwa planned kwenye ile feasibility study iliyosema mwaka 2008 kwamba ikifika mwaka 2021 bandari hii itakuwa imezidiwa. Kwa tumeona vile vile unavyosikia watu tuna mipango serikali ya kujenga bandari, kamati ya uwekezaji inapaswa ilitafakari, na tunaenda kwenye kikao sasa cha majumuisho kuona ni jinsi gani bunge kama jicho la Watanzania linaweza likaishauri serikali vizuri. Bunge likielezwa, maana kamati inafanya kazi kwa niaba ya bunge, ikaelewa, maana yake itasema kwa niaba ya Watanzania. Kwa tutarudi kwenye majumuisho kwa ajili ya taarifa za ziada, lakini tutatoa maagizo ambayo tunaamini tukiwaagiza wenzetu wa bandari, maana kamati inaisimamia bandari moja kwa moja kama shirika la umma ambapo mitaji ya umma imewekezwa na sisi tunasimamia kwa niaba ya Watanzania, tutoe maagizo ambayo yataenda kuboresha utendaji kazi wa bandari. Hili ndio lango kuu la nchi. Usisikie TRA, usisikie sio mapato, hapana, ni bandari kwanza. Mzigo ushuke kwa ufasaha, kwa haraka, ndio aje sasa TRA aweze kuchaji kodi. Ile kodi ndio elimu bure, ile kodi ndio mishahara ya walimu na madaktari, ile kodi ndio afya. Jana tulikuwa na wiki ya maji, yale maji, ile miradi usikia Mheshimiwa Rais anatoa pesa kila siku, ndio bandari hii. Kwa tumesema tuje hapa, unaona tumetumia muda mrefu, tumetembea sana, ni kwa sababu ya kutimiza wajibu kwamba tunaweza kukaa kwenye magari tukapulizwa na viyoyozi kusema hapana. Tumetembea sasa hivi tunakaribia kilomita 2.1 ili tujionee, tukitoa ushauri, tutoe ushauri ambao utakuwa umezingatia matakwa ya Watanzania, ili bandari hii ambayo tunaamini haina mshindani kwenye nchi hizi nilizozitaja iweze kuwa bandari bora zaidi Afrika na kwingineko duniani.